Naona mama alikuwa anamwaza sana mwanaye. Kifo cha Hawa kimemuumiza sana mama. Ndiyo, yani kilimuuma sana. Yani kwamba Hawa tumemuuguza hapa, afu ameenda kufia India. Tukiwa wengine wote tuko huku, hajafa akiwa mbele yetu. Yani kile ilikuwa kinamuumiza sana sana sana.
Newin, kuna watu, kuna kipindi ulifanya interview kuelezea yani jinsi Hawa alivyokuwa akiwanyonyesha watoto zako wawili. Kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza labda amechanganyikiwa na msiba, amechanganyikiwa. Ningeweza kulielezea hili kidogo, maana mimi ni mmoja wa mashahidi nilikuwa nikiona Hawa anawanyonyesha tena maziwa yakitoka kwa wingi.
Mimi nilivyojifungua mtoto wangu wa kwanza nilikuwa sina maziwa. Alikuwa anakunywa uji. Sasa ili Zahiri alipofikisha mwezi mmoja, babangu alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo nikawa nampeleka babangu Bugando asubuhi saa 12, narudi usiku saa 4, narudi na baba usiku. Kwa hiyo Zahiri alikuwa anakosa maziwa pale katikati, yani maziwa yani anahitaji maziwa ya mama, japokuwa anakunywa uji lakini maziwa alikuwa anahitaji. Kwa hiyo Hawa alianza kumnyonyesha Zahiri akiwa na mwezi mmoja. Zahiri alipofikisha miezi 3 tu, Hawa maziwa yakafunguka. Yani sijui ndio hiyo mishipa, sijui kitu gani.
Maana watu wengi walikuwa wanasema labda amechanganyikiwa msiba, lakini mimi ambaye nilikuwa nakujaga hospitali hata Hawa amelazwa pale CCBRT, nilikuwa naona anavoletwa kwa zamu anyonye mtoto wako, tena maziwa alikuwa anatoka mengi sana.
Ndio. Mimi in short tu watoto wangu wote wamenyonyeshwa na Hawa. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, unajua. Hakuna asiyejua kama watoto walinyonyeshwa na Hawa. Wala hata sikuwa nimechanganyikiwa.
Newin, pole, natamani umzungumzie mama kidogo. Najua kwa upande wetu mama alikuwa ni mtu mwema sana, inawezekana watu tukajua kwa juu, lakini natamani umzungumzie mama. Wengi wanapenda kumuita Mama Balo.
Mama Balo alikuwa ni mtu mzuri sana sana. Mama alikuwa, kwanza alikuwa anapenda sana kufanya ibada. Mama yangu alikuwa anafanya ibada mpaka tukawa tunaambia mama, hilo gorofa huko mbinguni yani limeshagonga ukuta, hemu punguza kidogo. Mama anacheka anasema, wanangu, ibada ndo kila kitu. Mimi nafanya hii ibada, usikute hata hizo gorofa mnazosema najenga, labda najenga ya kuishi pamoja na nyie watoto wangu. Alafu kitu cha pili pia mama alikuwa na mapenzi sana na watoto wake pamoja na ndugu zake wote. Hata kama walikuwa labda kuna watu walimkosea ndugu zake, lakini bado alikuwa mama haangalii makosa hayo. Yaani alikuwa ni mtu wa kusahau, alikuwa ni mtu wa upendo. Hivyo.
Pole sana Newin, na kwa upande wenu najua kabisa kwamba mlikuwa watoto wa kike wawili, au labda kuna vitu vingine viko make nikajua niwe kwa ina maana kwa upande wa kike umebaki peke yako.
Tulizaliwa watano, wasichana wawili, wavulana watatu. Kwa msichana mmoja ndo huyo ameondoka, nimebaki mimi peke yangu. Kwa nimebaki mimi kama Mama Balo.
Pole sana Newin, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe subira, akupe moyo wa uvumilivu mkubwa sana, uweze kuangalia familia kwa sababu wewe ndio umebaki pia kama mama.
Nashukuru sana kwa dua yako, namuomba Mungu anisimamie niweze kutake responsibilities zote ambazo alikuwa anazifanya Hawa pamoja na mama. Sina jinsi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo alitupa mama yetu na yeye ndo katunyang'anya. Naumia sana kwa sababu sasa sina rafiki. Rafiki yangu mkubwa ndo huyo ameondoka. Dada yangu naye ameondoka. Siwezi kupiga story na watoto wa kiume. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole sana Newin, pole sana. Mungu atatupa subira sote. Pole sana, pole. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa naongea na Newin ni ambaye ni mtoto wa nne kwa Marehemu Bi Fatuma Marzuki ambaye alikuwa ni mama wa CARINA. Na katika familia ya watoto wanne walikuwa wamezaliwa watoto wa kike wawili na watoto wa kiume watatu. Na sasa hivi nilikuwa naongea naye ni amebaki mwanamke peke yake. Basi kwa pamoja Watanzania tuiombee familia ya hapa kwa mama CARINA ambao wamebaki dada zake, wajomba, ndugu, jamaa na marafiki, kwa sababu wamepita kwenye kipindi kigumu, kipindi kizito, kipindi cha maumivu, kwa sababu leo hii ni takriban tu siku 7 ilikuwa ndo siku ya hitimisho ya 40 ya mpendwa wetu CARINA. Basi Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Mungu lihimidiwe. Amina. Ni mimi Imelda Mtema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.